Mke wangu, nimefikaje hapa? Tambui.
Kuna watu wamekuleta na wamekuleta tena ukiwa hujitambui kabisa.
Watu wamenitoa wapi?
Mimi hata sielewi. Kikubwa tu wamekuleta hapa ingali ukiwa ndo umezimia hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri maelezo kutoka kwako, uzinduke ili unipe maelezo kamili nielewe. Kwani kimekuta nini?
Mke wangu, kiukweli mimi sina kumbukumbu vizuri, ila kumbukumbu nilokuwa nayo ni muda uliopita ule ambao nilikuaga kwamba narudisha cheni. Vingine vyote sikumbuki nini kimetokea. Sasa kinachonishangaza, najikuta niko hapa afu nimevua shati. Nini kimetokea?
Mume wangu, unasema umeenda kurudisha cheni na wakati unaondoka mimi cheni nimeiona.
Cheni umeiona?
Eh, nimeiona. Na halafu nikaona bora niichukue nikaitupe chooni. Sikuweza kuishika kwa mkono wangu, ila nimechukua mti nimeishika nikaenda kuidumbukiza chooni. Hivyo kuhusu cheni sahau.
Mimi naona haina shida mke wangu, kwa kuwa hiyo cheni ilikuwa ndio chanzo cha ugomvi kati yangu mimi na wewe. Tangu nilipoipata hiyo cheni, furaha hapa nyumbani imetoweka. Kwa kuwa umeshaitupa chooni, mimi nadhani tutaishi vizuri sasa. Hakutakuwa na malumbano tena ya mara kwa mara mimi na wewe.
Sawa.
Sasa mke wangu, mimi natoka, naenda kwenye mihangaiko.
Sawa mume wangu, unatoka. Je, na mimi unaniachaje?
Na kuachaje? Una maana gani?
Mume wangu, nimechoka mboga za majani kila siku. Mara mchicha, mara spinachi, mara tembele, majani ya maboga, kisamvu, majani ya kunde. Mimi nimechoka.
Sasa wewe, mimi lini nimefanya kazi ya kuingiza pesa? Si nilikuwa nahangaika na cheni kila siku hapa. Ili cheni tupatie utajiri. Haya, wewe umeichukua cheni umeenda kuitupa chooni. Haijafika hata siku mbili unanidai hela ya matumizi. Mimi nimepata wapi? Sasa ndo naenda mtaani huko nikahangaike, nikipata 1000 2000 nitakupa. Cha kufanya ni kitu kimoja. Ndani kuna unga. Usichoke majani. Mboga za majani kwanza zinaongeza damu. Wewe si unaona tunavonenepa hapa? Hivi unafikiri mke wangu alivyopendeza hivyo, ukitoka nje huko, kuna mtu atajua kama unakula mboga za majani? Wewe kachume leo mnavu kwa sababu matembele, majani ya maboga, mchicha tayari imeshatukifu. Badilisha ladha, leo chuma mnavu. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila naomba huko uendapo usichelewe.
Chelewi na wai.
Vipi dadangu, kile ulichonifanyia mimi sikupenda kabisa. Kwa nini umeondoka bila mimi kuniaga? Hivi msaada wangu ambao nilionyesha Ulikuwa kazi bure kwako? Mimi sijapenda kabisa. Mimi nimejitolea kwa kusaidia wewe, na uliniambia wewe ni mgeni kwenye mazingira haya au katika hiki kijiji, lakini cha ajabu tunapofika nyumbani tu nashangaa mwenzangu umekimbia, yaani umeondoka ghafla tu. Kiukweli kwa upande wangu mimi sijapenda, na sio mimi, kwa yoyote. Au msaada wangu ulikuwa kazi bure kwako? Samahani, nimekufananisha. Kuna mtu nilimsaidia, nilijua wewe kwa sababu amevaa mavazi kama yako. Sasa hizi namsalimia hataki kunijibu, namuongelesha anijibu, na anaonekana naye ni mgeni. Hivi katika kijiji chetu kwa nini wageni wazidi kuongezeka? Na wanaongezeka ni wa kike tu. Mbona kama tatizo hili? Alafu mavazi ni yale yale. Lakini
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Ona hii cheni niliyotupa chooni imerudi tena hapa.
Mke wangu, kwani tunashituana? Yaani mimi natoka huko mbio mbio najua umeona kitu cha ajabu, kumbe cheni. Wewe cheni si ulisema umeitupa wewe?
Ndio mume wangu, nimeitupa kwa macho yangu mawili, nashuhudia, nimeibeba na mti nimeenda kutupa chooni.
Wewe utakuwa haupo sawa wewe. Inawezekana vipi cheni uitupe afu irudi hapa? Hem, tuliza akili yako bana. Tunasumbuana tu, tupo kwenye starehe zetu huko. Ah. Tuliza huo ubongo wako.
Shamila, mpaka sasa bado hatujaipata cheni, na kwenye mizunguko yetu yote bado hatujapata matumaini, na sijui hata tutafanya nini.
Mi ninavyodhani, naona kabisa hii cheni imejificha, maana hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuficha ile cheni. Maana si unajua hata ujinini imetukimbia.
Lakini mimi nina wasiwasi na yule binadamu ambaye ulimtetea.
Kwa nini una wasiwasi naye?
Sifahamu, lakini hisia zangu zinanipeleka kwake.
Sasa kama ulikuwa una wasiwasi naye, kwa nini ulijaribu kumzuru? Je, ungemuua, hiyo cheni ungeipataje? Sasa naomba unisikilize. Kama una wasiwasi naye, mimi nitafika hadi nyumbani kwake, na hilo jukumu naomba uniachie mimi. Wewe endelea kufanya mizunguko mingine.
Sawa, nimekuelewa.
Mume wako nimemkuta?
Hivi we dada, unawezaje kuingia kwenye mji wa mtu bila salamu? Alafu eti unamuulizia mume wangu. Wewe ni nani yake?
Jibu unalonipa halifanani na swali nililokuuliza. Naomba uniambie, mume wako nimemkuta?
Wewe ni kama nani unamuulizia mume wangu?
Haina haja ya kunijua mimi ni nani.
Aha. Yaani mimi nakuuliza kistaarabu, alafu unajua kujibu shit yani, si ndio? Inamaanisha wewe unadharau. Eh?